Khutba ikianza kutueleza na maelezo ambayo ya kujitambuza sisi ni wakosaji na Mungu kama hukutusikitikia tutakuwa wenye kuhasirika bila shaka yoyote. Ndiyo khutba yatuambia inna dunia, hakika dunia, darul akdari, ni nyumba ya vumbi, nyumba ya fujo, nyumba ya matatizo, nyumba ya mitihani. Yani hakuna usafi katika dunia. Ndiyo dunia. Manake dunia ni kitu duni, duni kabisa, hakina maana yoyote. Na ndiyo Mtume SAW sallam akasema kwamba lau kanat dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udatin, kama ingelikuwa dunia inaweza kupima mbele ya Mwenyezi Mungu ubawa mmoja wa mbu. Yani dunia vyote unavyoiona na ilobeba kwa Mwenyezi Mungu, sio hapa. Kama ingelikuwa inaweza kuwa na thamani ya ubawa mmoja wa mbu, basi masaka minha kafir sharbatama. Mtume anasema kafiri katika dunia hii asingelipata hata kule kunywa maji mara moja, sharbatama, tama la maji asingelipata kafiri. Kama dunia ilikuwa inaweza kuwa na thamani ya ubawa wa mbu. Ubawa wa mbu si chochote kwako, lakini Mtume swalla sallam amekupigia mfano, ile ni neema kubwa sana. Ubawa wa mbu ni neema kubwa kama utaweza kuhesabu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wewe waona si chochote mbu, ukimuua tu shamalizika. Lakini ule ubawa wake ni thamani kubwa sana. Kama wataka kuhesabu zile neema za Mwenyezi Mungu huwezi kuhesabu. Hebu niambie leo, mbu yule ambaye unamdharau, ule ubawa wake, wacha mbu mwenyewe, ule ubawa wake wewe waweza kuutengeneza kwa materiali gani ukatengenezea mbu ambao wamepoteza mbawa zao moja, ukawa unawapatia ni spare tire, si ndio? Gari utakwenda kununua tairi nyingine, zinatengenezwa kila siku. Je, lakini kitu duni kabisa kama mbawa ya mbu, yuko mtu aweza kutengeneza mbawa ya mbu ili ampatie mbu arukie baada ya kupoteza mbawa? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ni kitu kikubwa sana, lakini yataka ukae na kufikiria hilo. Kwa hiyo dunia ni kitu duni duni duni, hakina thamani yoyote kwa Mwenyezi Mungu. Sisi kwetu hakuna kitu kikubwa kama dunia. Manake ndipo mahala ambapo twafanya kila ambalo twaweza kulifanya, wala halistahiki lifanywe, lakini twafanya. Lakini kwa Mungu ambaye ameumba dunia na vilivyomo ndani yake, basi dunia si chochote kwake yeye, hata haina thamani kuliko mbawa moja ya mbu peke yake. Iko na thamani kubwa kuliko dunia. Kwa hiyo dunia ni nyumba ya vumbi, fujo, matatizo, na ni nyumba ya huzuni. Kila siku kama wewe utakosa huzuni leo, basi mwenzako jirani yako yuko na huzuni. Kama si yeye, basi mtu wa nyumba tatu nne na jirani yako atakuwa na huzuni, ama wewe mwenyewe. Wadarul masaib, dunia vile vile ni nyumba ya misiba. Kila siku pale pamefiliwa, yule amekufa, yule amegongwa, yule amefanywaje, yule ameshambuliwa, yule amefanywaje. Yani kila siku ndiyo nyumba ya dunia iko sampuli hiyo. Walfitan, na dunia ni nyumba ya fitna. Hata siku moja katika dunia hii hakujakosekana kwamba siku fulani imepita bila ya mtu kuuliwa bila kosa lolote, bila watu kuteta bila kosa lolote, bila watu nyumba kuvunjika, bila sababu yote. Kila siku haya ndio mambo ambayo yanapita katika dunia. Wadaru, vile vile ni dunia ni nyumba ambayo kasarat Kisra, ndio ilomvunja vunja ule Kisra ambaye alikuwa ndio mfalme mkubwa wakati wake katika sehemu zake. Hii dunia ndio ilomvunja pia. Mfano kama huu ni kuona kwamba wewe na mimi si chochote si lolote, ikiwa mfalme wa kujulikana dunia nzima, alotawali dunia mzima, na yeye alipigwa na akavunjwa vunjwa na dunia, mimi na wewe nani? Sisi tukivunjwa hakuna ajuae. Pengine jirani pia Ataweza kuja kujua baada ya wiki, wiki mbili fulani, kumbe hayuko. Lakini wakutajiwa mtu ambaye ni mkubwa alikuweko duniani, alopiga makamama kwenye dunia, lakini vile vile amefutika, limebakia jina peke yake. Waghadarat, dunia vile vile ndio ilofanya vitimbi bil Hussein wal Hasan, wajukuu vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dunia hii hii ndio ilofanyia vitimbi. Sayyidina al-Hussein, hatutaki kutaja kisa chake, lakini baada ya kwamba baba yao ameuliwa, ikawa sasa watu wa Iraki kule wanataka, wakamwandikia barua ya vitimbi, yani kama kwamba kweli wanatamani aende awaongoze, kumbe filhali nyuma ya pazia kuna njama zingine. Wakamwandikia barua nyingi sana, wakamwambia wewe kama hukuja kututawali, basi kesho tutakwenda kukushtaki kwa babu yako kwamba tulitaka mtawali na hukuja. Kuna zaidi ya hapo? Maswahaba wengine wanamwambia usiende, hawa ni watu wana vitimbi. Akamwambia hapana, muda tumefika hapa, wacha niende. Kwani alifika? Alipofika Karbala ikapata balaa pale pale, wakammaliza. Dunia ni hii hii, ni kipenzi mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwingine yoyote dunia haitomuacha, kainan mankana, vyovyote atakavyokuwa hawezi kunusurika, bali ni mtu kwamba wewe mwenyewe ujifahamu, mimi ni nani na natakikana nifanye nini. Alaikum anfusakum, kila mmoja ajiangalie nafsi yake, tunaenda wapi? Fa aina tadhhabuna, mwenda wapi? Hilo ndo muhimu. Mengine yaweke nyuma ya mgongo wako, kwa sababu hayatokusaidia. Bainama anta muraffahun, khutba yatuambia hii dunia hii katika muda ambao anta murafahul hali, wewe hali yako ni ya raha tupu, hakuna ambacho unaweza kukifanya ukashindwa. Gari ndani, kila kitu ndani, yani hakuna shida yoyote, wewe unaponda maisha. Ukishakufika hali hiyo, khutba yatuambia khalil bali, ubongo wako hauna mawazo yoyote, kila kitu ambacho kitawaza tu wewe tayari ushakifanya. Kwa simu moja tu, bana na shida fulani, niletee mahala fulani, tena huende, unaletewa pale pale ulipo. Ukishakufika hali hiyo, qawiyul badan, mwili una nguvu kama simba, chochote utakacho unakula. Kuna mtu hutamani ngaa siku moja apate hata supu ya miguu ya mbuzi marondo, hawezi kununua. Lakini wewe unaweza kupata chochote utakacho kwa wakati wowote utakao. Qawiyul badan, mwili una nguvu kweli kweli. Ukimshika mtu unamtingisha, yes, unajulikana hapa kuna mtu ambaye kweli ameshiba maziwa ya mama yake. Nasema au jamaa ameshiba maziwa ya mama. Nguvu zipo na pesa zipo. Manake nguvu za asili ni nguvu, na pesa nazo ni nguvu, na jina ni nguvu, na cheo ni nguvu. Wewe huna shida yoyote. Lakini ghafla idh nazala bika hadhimul ladhat, ghafla mwenye kuvunja ladha ya maisha ameshuka. Wa mufarriqul jamaat, na mwenye kupambanua kati ya mkusanyiko wa watu, inafanya kuchukua tu kama sumaku umeweka ile inadondoa moja moja, inaweka kando, wengine wako pale wanasubiri zamu zao pia zifike. Fa akhrajak, dunia ikakutoa, ama yule mwenye kuvunja ladha ya dunia maisha akakutoa min saati alqusur, kutoka kwenye majumba makubwa, jumba kubwa, jumba la kifakhri, jumba la kuishi watu 100, lakini uko wewe na watoto wako labda na mke wako, yani unacheza boli ndani ya nyumba yako. Saati alqusur ila dhiqi alqubur, imekutoa pale, imekwenda kupeleka katika dhiki ya kaburi. Kaburi ni ile, vyovyote utakavyokuwa utapimiwa shubiri moja, hii ndio upana ambao utalala, na mwenyewe ulikuwa ukilala kitanda cha futi 8 kwa 8. Yani kivyovyote unajibwaga tu, unajirusha na unalala. Lakini kaburini unapimiwa shubiri moja, na ikiwa labda itakuwa ni mwembamba sana, unatingishika, ndio utasikia lete jiwe, lete udongo, lete nyasi, uzuiliwe vizuri ili usitingishike.
Baada ya kwamba ulikuwa uko katika maisha makubwa ya starehe na nyumba ya starehe, kitanda cha starehe na kila kitu. Dhatil wahsha, nyumba ambayo iko na kinyezi, iko hakuna mtu mwingine, ni wewe tu. Walfitan, na fitna. Kama hukufanya mema, kaburi, alqabru imma rawdhatun min riyadhil janna, ikiwa umefanya mema, wa hufratun au wa hufratun min hufari annar au niran, na ni shimo litakuwa kama ukufanya mema katika mashimo ya motoni. Yatakikana kufanyia kazi. Istaidda lilmaut qabla nuzuli, jiandae kwa mauti kabla hayajakuja. Yakija na hujajiandaa, matatizo ni hayo, utakwenda kushika tabu na kupata tabu katika kaburi ambalo ndiyo nyumba ya milele kuliko hii tulionayo. Dunia ni nyumba ya mapito, lakini akhera, kaburi ndiyo nyumba ya milele ambapo maisha yako yote mengi utaenda kuishi pale. Faalqak, mauti yakakutupa fi zawiyatin, katika ukumbi saudaa mudhlahima, mweusi wenye kufunga giza, dhalma, wenye giza kubwa, wahidan, peke yako, faridan, huna mwingine, ni wewe peke yako, wala ahla, hakuna mtu yoyote pale ndani, wala sakan, wala hakuna makao mengine, ni pale tu. Baada ya kwamba umetoka mahala ambapo ilikuwa wewe jina lako ni kubwa, sauti yako ni kubwa, uwezo wako ni mkubwa, kila kitu chako ni kikubwa, lakini angalia pale ulipoangukia sasa, hakuna mwenye kukutetea yoyote ila amali yako ambayo umeifanya. Faah, basi huzni ala arwahin, juu ya roho nyingi, rahat ani dunia, ambazo zimeondoka zikawacha dunia, lakini wamaraha anha hubbul watan, pamoja na hivyo yale mapenzi ya roho zile kupenda mji bado yalikuwa yapo na zimeondoka. Yani mtu amekufa, mahaba yake ni dunia, lakini wakati umefika utafanya nini? Lazima utaenda. Basi majuto makubwa, huzuni kubwa ya watu sampuli hiyo. Ameondoka duniani na bado anataka kuishi duniani. Lakini watu ambao ni watu kweli kweli, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un, huwa hawana haja na dunia, bali time nyingine mtu huomba afadhali aondoke ikiwa muda umefika, ende afanye starehe kule ambako amefika kwa sababu ya matendo yake mema, mwenye kutarajia kwamba mimi nilifanya haya yatakwenda kuniokoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faya ayuhal mubtala, basi ewe mwenye kufanyiwa mtihani, majaribio, mwenye kuonjwa, aturidu safa, wataka usafi, fi dari nawaib, katika nyumba ya misiba. Yani wewe duniani wataka usionjwe, hata nzi asikuguse, mbu asikung'ate, chochote kisikupate, ndio unalolitaka. Lakini uko wapi? Uko katika nyumba ya misiba. Watarajia kwamba umeenda mahala penye kunuka uvundo mkali kabisa, halafu nzi na wewe umeketi pale na mzoga wasikuguse. Hilo halitotokea. Lazima muda uko duniani, basi mitihani ya dunia ni yako, juu lako kupambana nayo ili uokoke. Walmihan, na matatizo. Fahadha, ama hili la kwamba wewe uko katika nyumba ya mitihani halafu usiguswe na chochote, hutuba yatuambia la kana, halikuwahi kuwa, wala yakunu, wala halitokuwa, mudh kana zaman, tangu zama za dunia zilipoanza hilo halijafika wala halitofika. Utasubiri mpaka uchoke, lakini hilo halitopatikana. Hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min baitin, hakuna nyumba yoyote, illa, isipokuwa, wa malakul mauti, malaika wa mauti, yaqifu ala babihi, anasimama kwenye mlango wa nyumba yoyote, hata kama ni ya nyasi, hata kama ni ya mindule, hata kama ni ya chochote, nyumba bora ni nyumba, watu wanaishi, hata kama ni ya wadudu ni nyumba, si ndio?
Basi malaika wa mauti anasimama pale kila siku, kula yaumin khamsa maratin, kila siku anasimama mara tano. We humuoni lakini wala hufikirii hilo, lakini nyumbani kwako na kwangu na kwa mwingine na kwa mwingine, malaika wa mauti kila siku anasimama pale kwenye mlango mara tano. Anataka nini? Fa idha wajada, wakati anapopata al-insana, binadamu ambaye anaishi katika ile nyumba, qad nafada akluhu, chakula chake kimemalizika, hana tena chakula katika dunia. Yani kila pembe ameangalia huyu bana hana tena hata peremende ya kula katika dunia hii. Wanqata ajaluhu, na muda wake umemalizika. Alqa alaihi ghammal maut, humtupia ile hamu ya mauti, kwamba yeye saa zote atakuwa anafikiria mimi bila shaka hivi ndivyo, siwezi kutoboa tena. Faghashahu karbu, sasa pale ndipo sasa yale makero yake ndipo yanapomfunika. Waghamaratuhu, na humfunika vile vile sakaratuhu, ule ulevi wa mauti. Sasa aona watu wanapita pita, wekundu, weupe, weusi, namna hiyo. Famin ahli baiti, wakati ule sasa katika watu wa nyumbani kwake, nashiratun sha'raha, mwenye kufumua nywele zake. Sasa na huyu sasa hivi alivyo, hali imekuwa tete, haiwezekani tena, huwa anatutoka, tufanyeje sasa? Mtu anajifungua fungua nywele zake. Wadharibatu wajha, kuna wengine hujipiga makofi kwenye nyuso zao. Walbakiyatu lishajwiha, kuna mwingine mwenye kulia kwa sababu ya huzuni ambayo itampata yeye kuondokewa na mtu wake ambaye ni muhimu kweli kweli. Wasarikhatu, kuna wengine wenye kupiga makelele liwailiha, kwa sababu ya ule ole na maangamivu yale ambayo yatampata baada ya mtu wake kuondoka. Fayaqulu malakul maut, malakul maut yuko pale anawasikiliza tu, anasikiliza story yote mzima. Anasema wailakum, ole wenu nyinyi, malfaza'u, babaiko la nini, wa fi maljazaa, na huku kupapatika na kurukaruka kwa nini pia. Kisha anawaambia fama adhhabtu li ahadin minkum, mimi sijamuondolea kwa yoyote miongoni mwenu rizqan, mimi sijamuondolea riziki yake. Mimi ni mjumbe tu nimetumwa, na mtumwa huwa siku zote hauawi. Wala naqastu lahu umra, wala sijampunguzia mtu yoyote katika nyinyi umri wake. Wala ataituhu, wala sikumjilia yoyote katika nyinyi, hata umirtu, mpaka nimepewa amri, nenda kwa fulani. Wala qabadtu ruhahu, wala sijatoa roho yake, hata stumirtu, mpaka nimeamrishwa nenda katoe roho ya fulani. Lakini baada ya hapo malakul mauti anawaambia wa inna li fikum la'audatun thumma audatun, na wallahi nina mimi kwenu nyinyi pamoja na lawama zote mnazozifanya na vituko vyote mnavyovifanya, nitarudi na nitarudi tena. Hatta la yabqa minkum ahad, mpaka asibakie katika nyinyi yoyote. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Mtume Muhammad iko katika kabdha yake, katika mashiko yake. Lau yarauna makanahu, wale watu lau wanaona ile sehemu yake huyu mwenye kupata tabu kama hiyo, au yasmauna kalamahu, au wanasikiliza yale maneno yake, la dhahalu an mayitihim, yani yale maneno ambayo wanasema malaika, kama ingelikuwa watu watayasikia wakati ule anapoyasema, la dhahalu an wangelimsahau maiti wao, wabakau ala anfusihim, wakabaki kulia kuzililia nafsi zao. Sasa si yule maiti tena, wangelimsahau kabisa. Kama kuna maiti wakamuacha, kila mmoja akakaa kando kujisikitikia yeye nini amekitanguliza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah wakati wanaambia nisiendelee tena, lakini haya machache Mwenyezi Mungu Atujalie kwamba ni wenye kukumbuka na kushughulisha na lile ambalo linatusaidia, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.